Yalisemwa mengi sana, hawatofika popote.
Sasa amekaa kimya tuli, hawana lolote.
Jumapili ya kihistoria tukaijaze Mkapa.
Mwarabu atajifia, yani atatapatapa.
Mbele yuko Mayele akiongoza na Musonda.
Moroko mbele kwa mbele, Master Speed Kisinda.
Golini anaanza Diarra, Metacha anasubiri.
Katikati yani Kibangala mkata umeme Mudathiri.
E bwana, itakuwa ni Jumapili ya kihistoria hapo kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wananchi ama timu ya wananchi Yanga Africans wanaikaribisha USM Alger ambao tayari wameshaikaribisha. Kihistoria Yanga ni mkubwa kuliko USM Alger, kwa maana Yanga ilianzishwa 1935, lakini miaka miwili mbele USM Alger mnamo mwaka 1937 ndiyo ikafata. Yanga ni bingwa mara 29 katika ligi yake, lakini USM Alger ni bingwa mara 8 katika ligi kuu ya Algeria. Yeye amefika fainali katika michuano hii ya CAF, lakini akapigwa chuma 4 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kipindi kile Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu wako katika kiwango bora kabisa. Nazungumza na Fumau Mashairi, ikiwa ni wiki ambayo ina mishike mishike mingi sana kuelekea siku ya fainali. Kaka Fumau Mashairi, naona kidogo na mimi nakuja na rithirisi vitu vyako.
Naam. Unakuja.
Nakuja.
Naona mwaulizana aliye hapa ni nani? Musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Fuma uniite sana jina lilo hasirini. Nipo na ndugu tajiri we mwite Al-Qasusu Nabil Al-Shabazz.
Hiyo kwenye hiyo tajiri itoeshe. Hiyo tajiri imekake mchongo.
Naam.
Bwana, mnaelekea siku ya Jumapili.
Ndio.
Mambo ni mengi. Kwa upande wenu kamati ya Rombaya, tunaanza na kamati ya Rombaya. Mambo yenyewe mashabiki tunasema tuliona namna Wydad Casablanca walivyokichafua hapa, walivyokuja walionyesha nini maana ya shabiki kwa mchezaji wa 12. Kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki, mapepa ya nyinyi ndio kamati. Najua kuna vingi mmeviandaa na klabu yenu. Kwa upande wenu mwitikio wenu kuhakikisha mnaenda kwa Mkapa upoje?
Mashabiki tumejipanga vizuri. Viongozi na taasisi mbalimbali zinazidi kununua tiketi ili wapatiwe mashabiki. Lengo ni kuijaza Benjamin Mkapa Dar es Salaam siku ya Jumapili na kuweka atmosphere ambayo Mwarabu USM Alger atakutana nayo majira ya saa 10 jioni, aone kwa Mkapa nilienda machinjioni na nimechinjwa, kiasi kwamba rudi kwao mdhaifu. Yani hata mechi ya marudiano maandalizi yake ya madogo, ajue kabisa mimi hapa stoboi. Kwa sisi kama mashabiki tumejipanga vyema, tukashangilie timu yetu, hatutopoa from dakika ya kwanza up to dakika ya mwisho.
Katika miongoni mwa rekodi kubwa ambayo Yanga kwa msimu anayo katika upande wa swala linapokuja la mashabiki, makampuni yamekuwa yanajitoa sana kununua tiketi, lakini fainali hii ni makampuni mengi zaidi, na kuna bato fulani vya mabenki tumeiona pale.
Ndio.
Ni mwendo huyu anachapa 5000, anachapa 5000, anachapa 5000, anachapa 5000. Jana mkurugenzi wa matawi na mashabiki ndugu Haji Mfikiriwa alisema takriban tiketi kwa siku ya jana takriban tiketi 18,213 zilikuwa tayari zimeshanunuliwa, na bado wanajaribu kuangalia utaratibu gani utakuwa una manufaa kwa nyie wote kuweza kuhakikisha wanaopewa tiketi basi asilimia kubwa waweze kufika uwanjani. Kwa nyie hii inatoa taswira gani jinsi makampuni na watu tofauti tofauti wanavyojitoa kuhakikisha Mkapa anaenda kujaa?
Hii kwetu ni kubwa. Hii kwetu ni kubwa kwa sababu viongozi wanajitoa, makampuni yanajitoa, na tupatiwe tiketi, mashabiki wapatiwe tiketi, Benjamin Mkapa ikajae. Tuhakikishe tiketi zinaenda sehemu salama. Yaani tiketi ziende kwa mashabiki wa Yanga kwanza, ndo wenye jambo lao. And then wengine watapata, lakini first ni Young Africans, second utawapa hao wengine.
Kwa wao wengine hasa sote wananchi,
Wote wananchi ndio, lakini kuna wana timu yao.
ala
Hao ndo wa kwanza. Kwa hiyo yani kama inatokea uwanja wa Benjamin Mkapa ujae, 19% kwa mashabiki wa Yanga.
iwe kindakindaki wa Yanga.
19%.
Na je, unaiona kwa rekodi hizi zinavyokuja mashabiki, Na ile spidi ya zile tiketi, mara VIP imeisha, VIP Royal imeisha, hii imeisha. Mnaiona kabisa dalili kuwa Jumapili kwa Mkapa inasimama full house.
Wallahi nakuhakikishia inshallah. Allah akipenda atuamshe tu salama wote wenye nia ya kwenda Benjamin Mkapa, atupe pumzi. Inshallah Benjamin itafurika. Kwa sababu ni mechi ya kihistoria, bibi, shangazi, mjomba, kila mtu atahitaji aingie kwenye ile mechi.
Vipi, huwezi ukaiangalia nyumbani?
Kwangu itakuwa very difficult brother. Yaani sitokuwa na amani.
Kuna 100,000. Iangalia mechi nyumbani.
Hapana.
Kweli nakupa 100,000, angalia mechi nyumbani.
Wallahi siangalii nyumbani.
Kaka, 100,000 tu. Yaani TV tena, yaani unachagua sehemu yoyote ya kwenda.
Siendi.
Tunakupeleka pale Johari Rotana katikati ya jiji. Flat screen nchi unayotaka wewe 52 ya 30 na ngapi na 100,000 yako pembeni.
Mimi nataka niangalie Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo lazima mzunguko kuliko kwenda kukaa kwenye kiyoyozi.
Kheri.
Au sio? Ipi sababu kwa nini utake wewe bwana, mimi lolote wala naliwa hata kama kazi?
Nataka macho yangu yaone goli linavyoingia live. Yaani Fistoka lala Mayele na score, Stefana Aziz Ki na assist, Mudathir Yahya akakata umeme, Djigui Diarra akafanya save. Mimi nimeinuka kushangilia, mashabiki wenzangu wameinuka kushangilia, yani tunapishana vikumbo. Raha burudani. Sitaki kelele kelele za kwenye TV. Nashuhudia mali hii hapa VIP safi kabisa.
Waarabu wako jijini Dar es Salaam wameingia alfajiri ya leo.
Ndio.
Vipi? Mmejipangaje mashabiki?
Mashabiki tumejipanga vyema, tumejipanga vyema. Mimi niseme tu. Tunayo kila sababu Jumapili kushinda, hatoboi Muarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu Mayele ama Musonda, kwa nini tusiwe sisi kombe la kafu kuchukua? Jumapili ya kihistoria, mwananchi vaa jezi yako, hakikisha umetupia mkononi vuvuzela lako. Uwanjani ukiingia wewe imba nyimbo yako. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mambo kama hayo kaka.
Kaka. Inakaa itakuwa sio mechi ndogo, sio show ndogo kabisa.
Ni show ya kibabe.
Lakini kwa rekodi mmesha kukutana nao USM Alger.
Ndio.
Na kama nitakuwa kumbukumbu hazijakaa upande, mechi ya hapa mlishinda 2. Kama si 2-0 2-1. Kule mkafa 4-0.
2-1. Ndio.
Je, unaiona historia ikijirudia ba hapa mtashinda lakini kule kitakuwa kiama?
Kwanza tulianza kwao wakatupiga goli 4. Ukaja Benjamin Mkapa tukawapiga goli 2. Kwa kikosi chetu kipindi kile kinaonesha kabisa kilikuwa dhaifu na tulipambana. Sasa hivi kikosi hichi mimi simuogopi yoyote.
Na mmejitafuta mmejipata
Amekufa Englebert Mazembe, amekufa US Monastir, amekufa bingwa alishawahi kuchukua kombe la shirikisho, tulomtoa huyo Club Africain, katika kumbukumbu zipo nasikia. Amekufa Real Bamako Benjamin Mkapa. Mazembe amekufa nje ndani, sio amekufa nje ndani. Amekufa South Africa nje ndani. Amekufa Rivers United tulikuwa na kisasi naye, amekufa kwake. Why not kwa
kwa USM Alger.
USM Alger? Why?
Hao watu wameanza unajua mara nyingi sana vilabu vya Simba na Yanga mkikaribia kucheza hususan na wapinzani wenu, baadhi ya wachambuzi hujaribu sana kutafiti ile klabu ya asili yake iko vipi iko vipi. Moja ya sifa yao kubwa inasifika kikosi, thamani ya kikosi chao kwanza tukianza hapo ni bilioni 28. Hapo vipi?
Bilioni 28 ni pesa kama pesa nyingine. Kikubwa tunaangalia utendaji kazi.
Kumbe wanaweza kuwa ni watumishi hewa. Una uhakika?
Kabisa.
Kufika na wamefika finali.
Yeye amefika fainali bilioni 28, Yanga kikosi chake alichofika fainali bilioni ngapi?
So wanasema
Sisi naamini uwekezaji wetu sisi na US Monastir, Monastir inawezekana mkubwa, lakini ametoka utendaji kazi.
kumbe nyinyi watumishi wenu sio hewa.
Sio hewa, sio utendaji kazi mzee.
Na nyinyi mnalipa kwa wakati.
Ushakumsikia mtu analia njaa njaa?
Hata bonus.
Wallahi bonus tunatoa.
Hata bonus.
Hakuna mtu mchezaji wa Yanga anatoka analia njaa zaidi ya Feisal. Feisal hajalia njaa kwanza. Yeye anataka aongezewe. Yaani kaona mipunga ipo anataka aongezewe. Hakuna mchezaji Yanga sasa hivi atalia njaa.
Ushamchangia?
Na Fei. Fei ya beti tu ninachomshauri. Kuna game ya Yanga hii hapa na USM Alger.
Hiyo semaje? Odds ngapi?
Odds hapo sijajua odds ngapi, lakini ampe Yanga. Yaani hapo kwenye ile milioni yake 4 mshahara anaolipwa
Mshahara gani?
Sio Yanga wanamuingizia hela, Engineer Hersi amesema na nukuu maneno yake.
Sisi zimesema zinarudishwa.
Zinarudisha sasa, zinarudi hela. Kuna kitu kuna sehemu zinaingia zirudi tu hela. Afungue ile account. I unblock ziingie ile hela, achukue milioni 4. Au kama ana hela tu 500,000. Ampe Yanga Jumapili anashinda, anapata kesi ya kwenda kufungua jalada.
Kwa hiyo kumchangia.
Akasi. Mimi nitamtumia buku.
Sasa buku kweli.
Atia tabando brother.
Kule kasi wanataka milioni 56.
Dah, dogo unanisumbua au? Sipendi nasikia na Yanga amalizane. Yaani mimi alkasusu beni kwambia ukweli. Binadamu huwa hapendi mafanikio ya mtu. Wallahi wa billahi. Yaani kwa kufanya research yangu mimi na watu wengi sana. Well, kasusu unapopata mafanikio kuna watu wanakuchukia. Yaani ulikuwa una bifu nao lakini yale mafanikio uliyopata kuna mtu anakujengea chuki, atakuletea maneno fitna, yani kisa tu wewe kuna success umepata. Yaani mafanikio uliyopata utaletewa chuki. Yaani sisi, ila kwa sisi mashabiki wa Yanga tunaumia kwa nini Feisal anakosa mafanikio ya Yanga. Fei ameanza mbali Yanga. Engineer Hersi kasema hapa wamekuja alikuwa anamlipa milioni 1. Leo ikapanda hadi milioni 4. Ina maana kulikuwa na wa kuongezewa, lakini ameshindwa kuwa na subra.
Uwezekano wa kuongezea.
Nilitoka kuongea juzi kati, nilikuwa nafanya interview nikasema kila kitu ni subra. Inna Allaha ma'a sabirina. Hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri.
Lakini kwenye kusubiri hapo hapo pia kuna ukomo. Kwenye kusubiri hapo kuna ukomo.
Ndio maana nasemaje? Subra ndo kila kitu. Yaani Mwenyezi Mungu yupo pamoja.
Wewe unajua amesubiri kwa muda gani? Nyinyi wenyewe mashabiki, kwa sababu nyinyi ndio wenye timu yenu.
Ndio.
Mmeona kwa muda wote mmechangishana vibakuli na vitu vingine kama wanavyosema. Hatimaye sasa hivi Yanga ya mahela mnavyosema wenyewe wenyewe.
Angevumilia tangu analipa milioni 1 angeona ndogo angeondoka. Lakini kavumilia imepanda milioni 4, angevumilia imenini. Lakini amepewa nafasi, bwana Fei, njoo tuzungumze.
Nyinyi mashabiki wa Yanga mnataka arudi mnataka arudi?
Mimi tuseme nataka arudi. Fei ana kiwango bora. Lakini yeye kama hataki kucheza basi hatulazimishi mtu.
Haya.
Nilishawahi kuandikaga shairi likatembea sana mjini.
Lipi?
Nikasema pilare tu popcorn wananchi twa enjoy, tunaye Azizi Stefani hata kiondoka Fei. Sasa stress za nini, tuacheni tu enjoy. Kuiacha Yanga yangu chitaki chitaki. Nakumbuka niliandika hiyo mechi baada ya Azam. Nikasema mpira unachezwa Yanga Azam kuuza ukwaju. Yanga ndio kwa mabingwa ndo maana kaja babu kaju. Baada ya zile tetesi kuletwa Fei anaenda Azam, Fei anaenda Azam, nikatia kibomu. Kweli kikaenda mjini. Mimi natia haya kwa ajili ya funzo, simsemi mtu, simkashifu mtu. Namkubali Feisal Salum Fei Toto, wananchi wote tunamkubali, ametufanyia mazuri, tunatamani aendelee. Mimi natamani mechi ya USM Alger inakamilika kule jijini Algeria. Fei awe anavaa medali, anashangilia, anaruka. Sitaki yule ameletewa medali yako. Yaani hata unaogopa kuitunika neno, ambia baba hii medali ya nini? Mtoto wake anamuuliza, anambia mwanangu hii tulicheza mechi Algeria lakini mimi sikuenda, alikuwa na kesi na hii. Mtoto anaumia. Kwa mimi nilitamani Fei lakini ndio hivyo. Haiwezekani, utafanyaje? Hakuna budi.
Kuelekea mechi ya Jumapili dhidi ya USM Alger itapigwa majira ya saa 10 kama ilivyo ada na ama kama ilivyoainishwa.
Ndio.
Na mwamuzi ni kutoka DRC Congo. Na kubwa zaidi VAR ipo. Wananchi na VAR. Fiston Kalala Mayele, tetesi za usajili zimeanza kuhusishwa.
Ndio.
Vilabu mbalimbali vinamhitaji. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinahusudiwa, Club Africain pamoja na Pyramids na vilabu vingine vikubwa vikubwa. Lakini moja kati ya vilabu vyote ambavyo vimepeleka ofa ni tetesi tu kama ilivyokuwa ada. Kuna klabu imeleta bilioni 1.4. Wanamtaka Mayele. Wananchi hapo vipi?
Fiston Kalala Mayele is a good player ambaye amewahi kutokea katika nchi hii. Is a good striker ambaye amejaliwa each and everything katika kuscore magoli. Ana nguvu, speed, akili, stamina, balance, uharaka, yani kila kitu amejaliwa. Sisi hakuna shaka naye. Mzigo utakaokuja umeturidhia, si Fiston tutamwachia, kwani tung'ang'anie mchezaji naye anatafuta riski.
Kumbe kwa Mayele fresh, yani pesa ikija mnamuuza. Sasa mara nyingi mmestruggle sana kupata namba 9 kama Fiston Mayele. Imesubiri muda mrefu mpaka mmekuja kupatikana namba 9 ambaye mnajivunia. Mnaona ni wakati sahihi kwa yeye sasa hivi kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine?
Inawezekana lakini isiwezekane. Inawezekana mzigo ukawekwa lakini Gharib naye akataka kumzuia akaweka lake.
Sio? Shairi moja kumhusu
Kumtaka
Mayele. Kumhusu Mayele tu, shairi kumhusu Mayele.
Kumhusu Mayele kumsifia.
Vyovyote unapendavyo wewe.
Huyu Mayele ni hatari, hakuna wa kumfananisha. Anafunga sana magoli, watu anatetemesha. Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema Kongo. Ukimtaka Fistoni usipate shida sana, weleta mabilioni tutakupatia vyema. Ila kama una kamilioni kaa chonjo.
Afisa habari Ahmed Ali alifanya interview na UFM Radio, na mmoja kati ya mahojiano yake alibainisha kuwa wanatamani kumpata jembe kama Mayele, na wakasema Simba hii ya Super League ya bilioni 5 point something unaweza kumchukua pale Fiston Mayele, wakamweka na Bareki.
Naam. Kumchukua Mayele si mchezo kama wanavyodhani rahisi. Ni maneno yake ameongea na ushauri wake na kichwa chake kilivyomshauri. Ni ngumu sana kumng'oa Fiston Kalala Mayele kwa Gharib Said Mohamed GSM. Inahitajika pesa nyingi sana. Kama utaweka pesa ambayo itamshawishi bosi, sawa, ataachiwa, lakini kwa mzaha mzaha mtajidanganya wenyewe. Washadanganyika kwa Manzoki mpaka leo hatuoni, lakini tunamsubiria msimu uanze, atakuja ama aje. Kwa sasa hatutaki mzaha mzaha. Sasa hivi Yanga haina maneno maneno, wenzetu wakiwa na maneno watoe hela. Naam.
Tukitoka huko, tetesi za usajili kwa mmoja ambao tumesikia kuhusiana na klabu ya Yanga ni kuhusiana na Nickson Kibabage.
Fundi.
Mimi sijamaliza tayari kuhusishwa na klabu ya Yanga. Nadhani kwa upande wenu kama mashabiki nataka kuirudisha ile Serengeti Boys ya ile ambayo ilicheza AFCON Gabon kama unaikumbuka. Maana alikuwepo Dickson Job, alikuwepo Twalibu Msheli ambaye wote mnao. Kibwana Shomari tayari mnaye. Mnahusishwa na Nickson Kibabage.
Binafsi ninamkubali sana Kibabage Nixon, alicheza na Kibwana pamoja na Job Dickson. Itakuwa vyema sana wakiungana Jangwani. Shairi limekaa. Aje tu, aje aje.
Aje. Kwa upande wa klabu yenu ni chaguo wachezaji wawili kutoka Simba ambao wakiingia Yanga moja kwa moja kikosi cha kwanza, na nichague wachezaji pia watatu kutoka Azam ambao pia nao watakuja Yanga wataingia kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Mtu ambaye kwa Yanga sasa hivi ni very difficult kumtoa mchezaji Simba. Simba ambayo imecheza ujinga na utopolo. Utopolo tunawahamishia wao. Yaani ni utopolo. Hawezi kuja kukaa nafasi hata mmoja alkhasusu nakwambia.
Hata mmoja kwa Simba kuja Yanga.
Watakuja wasabu. Manula atakaa sabu. Yaani ndio hakuna.
Kwa maana kwa kifupi Simba hamna.
Kwa sababu hujaungania kombe lolote.
Kwa Azam basi.
Kwa Azam Akaminko.
Kwa mmoja tu. Kipe.
Kipe bado ana mambo mengi kama Sako.
Sio? Isandala. Sospeter Bajana.
Au Ndala huyo mzee.